Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, mara baada ya B Dozen kuweza kutoka ndani ya Clouds FM, watu wengi sana walitamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea pale, lakini vipi kuhusiana na washikaji wake wa karibu zaidi, wale ambao wamekuwa wakifanya na yeye kazi tokea mwanzoni, na wale pia ambao ni wageni lakini pia ni wafanyakazi wa EFM, I mean wafanyakazi wa Clouds FM, nao wanazungumziaje swala la B Dozen kuweza kuondoka pale Clouds FM? Mimi nimepata airtime kidogo ya kuweza kukutana na baadhi ya watangazaji ambao wanafanya kazi pale Clouds FM, japo karibia wote walikuwa wako very cool, yani walikuwa hitaji kuongea chochote kuhusiana na hilo jambo. Nadhani ni kwa mjibu wa sheria na taratibu ambazo tayari walikuwa wameshapewa ama wao wenyewe walikuwa wamejiwekea kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza asubuhi hii ya leo. Lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa kuweza kuona kile ambacho amekiposti ADAM MCHOMVU mara baada ya B Dozen kuweza kuondoka kwenye kipindi ambacho B Dozen ndo alikuwa kama engineer, yani alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa na host hicho kipindi kama main host, then B Dozen ukiachana na yeye wengine walikuwa wanakuja nafuata na wao pia wana host kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa pale aliyekuwa ni main host alikuwa ni B Dozen. Sasa nimepata airtime na naomba nikusomee tu kile ambacho alikuwa amekiposti ADAM MCHOMVU, lakini kabla sijasoma nahitaji ni kutaarifu ya kwamba ADAM MCHOMVU ameposti picha ya Madenge. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Madenge, basi unaweza ukawa unafahamu ni moja kati ya makatuni ya zamani kidogo, makatuni ambayo yalikuwa yanaposti vichekesho, yanaposti kuaibisha watu, yanaposti kuelimisha watu, yanaposti kufurahisha watu, lakini all in all ilikuwa ni moja kati ya sanaa ambayo ilikuwa inachorwa kwenye magazeti na ilikuwa ni moja kati ya katuni ambazo zilikuwa zinapendwa karibia na watu wengi sana. Nadhani pia hata wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa unapata airtime ya kuweza kutazama vile ambavyo Madenge alikuwa anafanya kwenye magazeti. ADAM MCHOMVU pia kwa leo ameweza kuweka katuni ya Madenge na kisha akawa ameisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Haha, is a very funny year. Okay, June. Ooh, this is how you started it. Okay, check me in XXL. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.